Katiba is one of them.
Mojawapo ya mataifa ambayo hayajashuhudia mageuzi ya katiba ni kama taifa la Uganda.
Hello. Habari ya asubuhi. Hello.
Hello, nakusikia.
Habari ya asubuhi.
Njema.
Mimi naitwa Anita Santuri, niko na mwenzangu Joseph Marwa kutoka Coco FM all the way kutoka Kilifi.
Santuri and Marwa.
Mwanzo, thank you very much kwa kushika simu yetu asubuhi ya leo. Najua you are a very busy man and we appreciate and we acknowledge that.
Karibuni.
Naam. Uko hewani sasa hivi na mazungumzo yetu ni kuhusu sherehe ambayo ipo leo ama kuadhimishwa kwa Katiba Day siku ya leo.
Naam.
It's 15 years sasa hivi tangia Kenya ipate katiba.
Naam.
Wewe kama mmoja wa watu ambao wamekuwa miongoni mwa watu ambao wamechampion sana watu kufuata katiba na kuhakikisha kwamba sheria inafuatwa na kila mtu, haijalishi wewe ni kiongozi, haijalishi wewe ni Mkenya wa kawaida, lakini umekuwa miongoni mwa wale watu ambao wameshinikiza sana watu kufuata sheria kwa inavyostahili. Do you think kumekuwa na utofauti kati ya wakati tulikuwa hatuna katiba na sasa hivi ambao tuko na katiba 15 years down the line?
Hebu tuzingatie majirani wetu. Ukitizama kule Tanzania, ukitizama Uganda, viongozi wa upinzani wamekuwa wamefungwa bila mashtaka yoyote. Wamekuwa kizuizini kwa muda takribani miezi 6.
Yes.
Hapa Kenya, je, wakati wa mwisho ambapo kiongozi wa upinzani alitiwa mbaroni bila mashtaka ilikuwa kabla ya kutupilia mbali kile kipengele cha section 2A na kuletwa upya kwa multi-party democracy. Lakini licha ya upana ambao tumeenea kulingana na katiba hii, tumekuwa na mizozo kadhaa wa kadhaa.
Yes.
Watu wanatekwa nyara, watu wanauawa, katiba haizingatiwi, bunge halipitishi sheria ambazo zinanufaa wananchi, mahakama inachukua rushwa na kadhaa wa kadhaa. Lakini kama tungelikuwa na katiba kama hii, bila shaka tungekuwa eneo moja na majirani wetu kama Tanzania na Uganda.
Yes.
Na tukizingatia hayo, ni dhahiri ya kwamba katiba hii imekuwa na manufaa mengi ya kidemokrasia, uhuru wa haki wa binadamu na utendaji bora kwa minajili ya maisha bora ya wananchi wa taifa la Kenya. Naam.
So kumekuwa na tofauti kubwa sana for the betterment of Kenyans.
Ni tofauti kubwa sana. Hebu tizama, ikiwa viongozi tulio nao mamlakani wakati huu wangekuwa mamlakani wakati ambao tulikuwa na ile katiba ya zamani, wangetuangamiza.
Okay. Yes.
Hatungekuwa na uwezo wa kuongea, hatungekuwa na nafasi ya kuitisha mabadiliko, hatungekuwa na uwezo wa kukagua namna ambayo serikali inafanya kazi yake. Tungelikuwa na shida kubwa sana.
Okay.
Naam.
Kwa asilimia 100, kiongozi, unaweza ukaipatia asilimia ngapi Kenya kwa kufuata sheria, haswa kwa viongozi ambao wapo kwenye mamlaka, wanapo labda kuna wengine tumeona kwamba wanakosa kufuata court orders, wanatupilia mbali maagizo ya mahakama. Kwa asilimia ngapi Kenya inafuatilia katiba?
Waliomo mamlakani wameanguka, ningewapatia cha wote, serikali kuu, idara ya mahakama na bunge wameanguka, nimewapatia cha below par.
Wote? Okay.
Hiyo ni kama 40 kwenda 45 kufikia 50.
Okay. Okay.
Utendaji kazi wao kulingana na mwelekeo uliowekwa na katiba si mbora, si mzuri. Lakini Wakenya kama wananchi kwa jumla wenyewe walio na nguvu zilizotengwa na katiba wamejaribu kuwapa msukumiko wale viongozi. Wakenya wenyewe wamepata ba 70 kwa 80.
Okay.
Naam.
Mheshimiwa Havi, Joseph Marwa hapa na maswali mawili. Ya kwanza, na nitaunganisha haya maswali ili uyajibu yote kwa mpigo. 2010 Constitution, kitu cha kwanza Ilikuwa ifupishe na kuhakikisha kwamba the health care and education inaweza kuainishwa na kila Mkenya aweze kushabikia swala hilo.
Naam.
Mpaka sasa hivi nataka kauli yako kama wakili mkuu uweze kutuelezea swala hili limeweza kumulikwa namna gani on healthcare and education department as per the instructions ambazo zilikuwa zinatolewa pale katika katiba ya mwaka 2010. And on that, naomba pia uweze kugusia swala la uwajibikaji na uwazi, transparency and accountability, maanake pia hili lilikuwa limefinyizwa katika katiba ya mwaka 2010 ili Wakenya, mimi na wewe, tuweze kufurahia uongozi mzuri.
Elimu na afya bora na maadili bora katika uongozi tumeanguka. Kwanza na elimu. Rais wa Amerika aliyekuwa mamlakani hapo zamani Bill Clinton alipoulizwa, wewe ungelipendelea kukutana na kiongozi gani ulimwenguni? Alisema ningelipendelea kukutana na rais wa taifa la Kenya Mwai Kibaki, kwa sababu aliposema kwamba elimu ya msingi itakuwa bure, watoto milioni 1 walijitokeza wakaenda shuleni siku ya, na msingi huo ndio uliashiria kutengwa maalum katika katiba, kipengee kinachosema kwamba basic education should be free.
Yes.
Lakini hawa jamaa wamefanya nini? Hawa jamaa wameleta kitu kinachoitwa CBC. Wamekarabati, wametupilia mbali msingi uliowekwa na Kibaki, wameharibu elimu ya msingi, wameharibu elimu ya upili, wameharibu elimu ya vyuo vikuu. Wengi wa watu tunakutana nao wako na degree lakini hawana uwezo wa kupata kazi. Kwa nini? Kwa sababu elimu imezoroteshwa. Je, afya bora, healthcare. Mimi nilipokuwa mchanga, nikiwa mgonjwa, nilikuwa naenda katika kituo cha matibabu pale Pongoni, na haukuenda na kadi yoyote. Kulikuwa na laboratory, kulikuwa na chemist na kulikuwa na madaktari. Ulijipeleka tu pale, unatibiwa, unapewa madawa na unapona. Lakini wakati huu wameleta ukarabati. Sasa mimi mwenyewe sielewi SHA ni nini. SHA ni chombo ambacho kimetengwa kuiba mali ya umma. Je, maadili? Na tunaongezea maadili, wacha tuchukue tu kigezo kimoja, waziri wa afya. Jana mimi na jaji mkuu mstaafu David Maraga tulitoa maoni yetu kuhusu jambo hili la SHA.
Yes.
Baada ya muda kidogo, huyu waziri akakuja akaanza kutukosoa na akaanza kutusi, ili hali hatuna tashwishi ya kwamba mali ya umma imeporwa, mali ya umma imefujwa. Na ikiwa kiongozi ambaye ni jukumu lake kuhakikisha kwamba pesa zimetengwa kwa minajili ya matibabu zinahudumu kwa mpangilio huu, hata kubali kukosolewa ili hali kuna ushahidi mwafaka kudhibitisha kwamba pesa zimeiba, basi hakuna maadili bora na uwajibikaji miongoni mwa viongozi ambao wako mamlakani wakati huu. Hilo ni jambo lililo dhahiri kabisa.
Okay. Mheshimiwa, mnyama mkubwa sasa hivi katika katiba ya 2010 na hata tunapoendelea kuweza kuadhimisha miaka 15 tangia tuweze kuipasisha, mnyama mkubwa ambao mnyama huyu anawakabili pia viongozi wetu ni swala la two-third gender rule. Mara sio moja tumesikia mpaka kutoka kwa jaji mstaafu akisema kwamba hili jambo linaturudisha nyuma sana. Kulikuwa na proposals pia kuweza kudissolve parliament some time back kwa sababu ya hii sheria ya katiba haijafuatilizwa. Kauli yako kuhusiana na hili?
Si proposal, unajua ombi lililotumwa kwa aliyekuwa jaji mkuu ampatie rais wasia kwamba bunge limekaidi katiba, bunge lenyewe haliambatani na mpangilio wa two-third gender rule, na kwa sababu ya hayo bunge lazima livunjwe. Alikuwa mimi ndio niliwakilisha hilo ombi, na jaji mkuu mstaafu Jaji David Maraga akamwandikia Rais Uhuru Kenyatta akamsema kwamba bunge limekaidi katiba na bunge lenyewe halina mpangilio unaofuatiliana na two-third gender rule. Lakini hawa jamaa, bunge lenyewe na mwanasheria mkuu wakaenda mahakamani wakazuilia mambo ambayo yalitaka, na si bunge pekee, Hata cabinet yenyewe haiko two-thirds compliant. Na mahakama kuu na mahakama ya rufaa pia imetoa mwelekeo ikisema kwamba lazima mfuatilie mpangilio na maagizo yaliyowekwa na katiba, tuwe na two-thirds gender compliance katika bunge na katika baraza la mawaziri. Lakini hawa jamaa hawafuati sheria, wamekaidi. Na leo tunapo celebrate Katiba Day, ni jukumu letu kuwauliza, wewe kama rais umefanya jambo gani? Wewe kama spika wa seneti, wewe kama spika wa bunge la chini, wewe kama jaji mkuu Martha Koome, kwa nini usiendeleze mambo yaliyofanywa na jaji mkuu mstaafu David Kennedy Maraga kuwapatia wanawake nafasi ya usawa na wanaume katika kuwania na katika kuteuliwa wawe viongozi wa taifa la Kenya?
Mimi kama Mkenya mheshimiwa, na swala hili linafaa kuweza kuangaliwa vizuri. Mimi kama Mkenya nina nguvu gani kikatiba kuhakikisha kwamba napata, nauliza, najibiwa na napata haki yangu na maswali yangu yanajibiwa kikatiba?
Naam.
Nina nguvu gani? Hiyo ni swala la kwanza. Kwa sababu ya muda utaniruhusu niweke haya maswala matatu kwa pamoja tafadhali. Kwa hivyo cha kwanza, nina haki namna gani mimi kama Mkenya kuweza kusimama leo hii niseme katiba inanilinda? Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, the minorities na kina mama, katiba iliweza kuwekwa pale kuhakikisha kwamba wao wanaweza kutolewa chini wanaletwa juu. Je, hili linafanyika? Minorities nasema makabila kama vile Wakuria kule, watu ambao miaka ya nyuma hawakukuwa wanatambulika. Sasa hivi kikatiba swala hilo, hiyo bridge imekuwa gapped namna gani? Alafu swala la mwisho, tuko Kilifi, swala la ardhi ni donda sugu, miliki wa ardhi huku ni matatizo makubwa zaidi. Hii katiba inanisaidia namna gani mimi kama mwana Kilifi leo hii kuhakikisha kwamba tatizo na challenge yangu ya masuala ya ardhi pia linaweza kuzikwa katika kaburi la sahau?
Marwa, wewe kama mimi uko na uwezo wa kuitisha kwamba kiongozi wako alete uongozi kulingana na mwelekeo uliopewa na katiba, na jambo nalolifanya kama mtangazaji ni bora, lakini ule mtu wa chini, je, atafanya nini? Kila miaka 5 uko na jukumu la kumchagua kiongozi ambaye utapendelea ahudumu kulingana na sheria na katiba. Lakini shida tunayofanya sisi watu wa chini wengi, tunakubali mlungula, tunapewa pesa kidogo ili tumchague Marwa, ili tumchague Santuri, na tukatae tumchague Havi, ili hali tunamjua Havi yako na uwezo wa kutekeleza masuala haya.
Yes.
So la msingi, wewe kama mwanadamu, mtu wa pale chini, Mkenya wa kawaida, yapaswa ukumbuke kwamba haki ya kupiga kura na haki ya kuwakilisha jina lako uchaguliwe kama kiongozi ni haki uliyopewa na katiba. Usiiuze na uendelee kutizama kiongozi wako. Je, anahudumu vipi katika bunge? Anahudumu vipi katika county assembly? Anahudumu vipi kama governor? Na pale Kilifi, sababu nimekuwa hapo chini kule Kilifi mwezi uliopita, kuna shida nyingi za mashamba na mwizi mporaji mmoja mkuu mkimchunguza wewe unapata kiongozi. Haya, tuzingatie jambo la wale minorities na wanawake. Viongozi waliomo mamlakani wametoa mwelekeo upi, wamefanya jambo lipi kuhakikisha kwamba wale minorities, wanawake, mahitaji yao yanazingatiwa? Na Santuri, utaniruhusu nilaumu ni wanawake kwa udogo tu, si kwa ukubwa. Miswada ya two-third gender rule ilipokuja bungeni, wale wanawake waliomo bungeni wote walikuwa wamesafiri wameenda New York kufanya catwalk.
Catwalking.
Shida kubwa ya wanawake ni wanawake wenyewe. Wanapopewa mamlaka, wanapopewa nafasi ya kutoa mwelekeo, hawatoi mwelekeo. Sijui shida inatokezea wapi. Wanapokwenda kule wanageuka, wanakuwa wanaume. Mwisho, shida ya mashamba kule, wanaishiwa na uke, basi wanabanwa na ume.
Ama wanaishiwa na nguvu.
Tuangalie shida ya mashamba kule Kilifi. Kuna kitu kinaitwa adjudication na registration. Yaani shida ya adjudication na registration ilitokezea baada ya uhuru, kwa sababu wale mabwenyenye waliotoa mamlaka baada ya wazungu Kutimuliwa, waliona hao ni kama wazungu, wakasema hapa coast kuna sehemu fulani haitakuwa registered, na ukitaka ikuwa registered mpaka upate idhini ya rais. Walikuwa wanaiba mashamba, na ijapokuwa ni muda mwingi uliopita kutoka wakati huo, kunao pia mabwenyenye wengine wa wakati huu ambao wanatumia mambo hayo kunyakua na kuwapokonya walio na haki ya kumiliki shamba.
Okay.
Jambo la msingi ni hili: mtafute mawakili, mtafute walalamishi, mwende mahakamani kuhakikishe kwamba mashamba yote Kilifi yanakuwa adjudicated, yanasajiliwa, kila mtu anapewa stakabadhi ya umiliki. Hakuna namna ambayo mtu alizaliwa sehemu fulani, ameishi pale, mababu zake wamezikwa pale, lakini hana stakabadhi ya umiliki.
Okay. So leo hii tukimalizia tukisherehekea miaka 15, Mheshimiwa Wakili Havi, unasema kwamba by the way, nitaendelea kukuita rais Havi. Utasema kwamba
Naam, mimi ni rais,
Once a president, always a president.
na matarajio ikiwa jaji mkuu atakuwa rais, basi mimi nitakuwa msaidizi wake na baada yake nitakuwa rais.
Aya, hapo umeshatupea docket, tumeshasoma between the line.
Amazing.
Now, through 2010 Constitution unaweza ukasema kwamba mimi kama Mkenya niko na kitambaa cha kunifuta machozi. Through 2010 Constitution unaweza sema kwamba mimi kama Mkenya niko na chakula cha kunipa nguvu. Through 2010 Constitution unaweza kuniambia leo hii Bwana Rais, tunaposherehekea miaka 15, watoto wangu wana uhuru na haki ya kuishi na kupata maisha mazuri ya baadaye through this 2010 Constitution.
Marwa Santuri, wasikilizaji watukufu, nataka niwahakikishie mambo kadhaa. Tunapoadhimisha miaka 15 baada ya kupitishwa kwa katiba, ni lazima tujivunie sana, sababu nilipoongea hapo mwanzo nilileta msingi bora, nikasema tutizame majirani wetu wako na ubora wa maisha yao. Ijapokuwa hatujapata yote ambayo tunatarajia, hatuna chakula, hatuna elimu ya msingi, hatuna matibabu bora, na hatuna nafasi ya kufanya kazi ama kufanya biashara ili tupate riziki kulingana na makadirio ya United Nations yanayosema kwamba wapaswa upate pesa fulani kwa siku. Lakini tumekuwa na mwelekeo bora, tumetoka mbali na tumefika mbali. Tusiwe na machozi sana. Kitambaa tulichopewa na katiba ni kitambaa kizuri, na tunaweza kuboresha manufaa tuliyopewa na katiba ikiwa tutakuwa na uongozi bora. Hatujakuwa na uongozi bora kwa miaka 15 iliyopita. Kibaki alipong'atuka mamlakani, wale ambao hawakuamini ubora wa katiba waliinyakua katiba na wametugandamiza. Ndiposa mimi nasema kwamba ikiwa mnataka mabadiliko halisi kulingana na msingi ulioletwa na katiba, vijana Gen Z mujisajili. Maraga na mimi tumesema kwamba tunaleta ile 15 million Gen Z ballot revolution. Mujisajili, wale ambao hawajasajiliwa kama raia wa Kenya wajisajiliwe, wapewe kitambulisho. Unapopewa kitambulisho, wakati IEBC inapofungua portal ya kusajili wapiga kura, mwende mjisajili, mpige kura. Na nyinyi Santuri na Marwa muwapigie debe viongozi walio na mwelekeo bora, viongozi kama mimi, viongozi kama Maraga, viongozi kama Caroli Omondi, viongozi kama James Mitani, watu walio na mwelekeo bora, maadili bora,
Maadili bora.
mpigo wa kuhudumu kwa niaba ya watu, sio mpigo wa kufuja, sio mpigo wa kunyakua. Mwanielewa?
Rais
Tumekuelewa.
Hilo ndilo ombi langu kwa watu wa Kilifi na watu wa Kenya.
tembeeni muuze rais tembeeni muuze sera rais. Maraga alisema hana do.
Si lazima uwe na doo, tunauza sera, ndiposa tunaongea kupitia kipaza kinywa cha radio station yako.
Yes. Ndio.
Tunauza sera zetu.
Asante.
Mwanielewa Santuri na Mara?
Kabisa, tumekuelewa vizuri kabisa. Na ukiwa Kilifi next time, kama ulikuja last month na tukupatana, ukiwa Kilifi next time kuja studio tuje tuzungumze vizuri.
Naam, nitakuja alafu tuje mnazi
Mwanzo hiyo.
ya mvinyo.
Njo na Jaji Maraga. Huyu atatuombea tukiendeleza hiyo.
Bila shaka.
But tumeshukuru sana kwa kushika simu zetu, na Mwenyezi Mungu azidi kukubariki.